Kusubscribe, like na comment.
La mgambo likilia kuna jambo, kuna jambo.
Mara nyingi hadithi nyingi ambazo tunazoziripoti hapa kwenye La Mgambo tukizungumzia ni Manoti ambaye anaishi kijiji cha Msege, ambaye yeye ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali na mtu ambaye amefahamika kwa jina la Kigumbe Shabani Gibinagwe. Sababu ni kwamba tu Bwana Shabani alimzuia asipitishe mifugo kwenye eneo lake.
Mimi nilipata taarifa kwenye saa 9 kwamba kuna ugomvi umetokea sehemu, mmoja amemchoma kisu ambaye ni marehemu, amechoma kisu. Mimi nilichokifanya ni kwamba nilikwenda kwenye sehemu ambayo tukio limetokea kweli, kwenda kufika nikathibitisha, nikakuta kwamba ni ukweli. Walikuwa wamempigia diwani basi kwa ajili ya kuwasiliana na afisa usalama kwa ajili ya kutoa msaada kuja kuangalia mwili wa marehemu. Baada ya kufika pale, mimi nilipokwenda nikakuta na askari walishafika pale, basi wakafanya taratibu zake, baadaye wakaturuhusu kwamba tuchukue mwili wa marehemu tupeleke nyumbani. Sasa alipitisha kwenye eneo la marehemu, njia yake ni kwamba kuna njia ambayo inapita pale, anakwenda kunyesha ng'ombe wake maji. Kwa kuwa ni jirani, sijui alishapitana na labda kimaongezi, basi kama amemzuia kwamba ng'ombe wake hataki wapite pale. Huu ugomvi kwa kweli ilikuwa ni sio ugomvi sana ambayo unaweza ukaleta madhara kama haya, isipokuwa tu kulikuwa na taarifa kwamba kuna eneo pale ambalo walikuwa wanang'ang'ania tu kidogo, ile eneo ambalo walikuwa wanang'ang'ania pale tulikuwa tumeshatoa suluhu na mali ilikuwa limeisha. Kumbe yule ameweka hisia kichwani tu kwa ajili ya kwamba rafiki yake huyu bwana hataki kupitisha ng'ombe kwenye eneo lake kwa ajili ya kunyesha maji.
Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika eneo hilo la Msege, Bwana Titus Mwera. Lakini pia tukapata nafasi ya kuzungumza na Nyarokoba Matiko Bisendo ambaye yeye ni diwani katika eneo hilo.
Jana majira ya saa 8 nilipata taarifa kwa raia wema kwamba Bwana Muriani wameshambuliana na Bwana Magechi na vijana wa Magechi, na ambapo ilifikia hatua kwa kweli wakao wamejeruhiana. Bwana Muriani Matiko yeye aliuawa pale pale baada ya kuwa amechomwa kisu tumboni, ambapo ilisemekana kwamba utumbo ulikuwa umetoka nje kwa upande mmoja, na huyu Bwana Kigumbe Magechi na yeye akawa amepata jeraha begani na kichwani. Kwa kweli, kulingana na hatua hii ya sasa hivi ni kwamba hatuwezi kukubaliana na hili jambo, tunalikemea sana, tunalikataa. Hatuhitaji tena mambo ya kutembea na silaha, kwa sababu imesemekana kwamba hizi silaha vijana wetu hao kutembea na silaha na kwa baadaye zinafanya vitu kama mauaji. Kwa siku ya leo, kwa kweli nimejaribu kuongea na vijana na wazee, yani nimeongea na rika mbalimbali. Mimi kama kiongozi wa kata nimekemea hili jambo na nimeshirikisha wazee wa mila tuweze kushirikiana sisi wenyewe tukomeshe hili swala.
La mgambo likilia kuna jambo.